Fountain Gate mtoto mdogo, shughuli yake ndogo, arudi darasani prepo akasome. Tumemwaisha awai evening prepo. Mwambieni Isa Mbuzi, wale watoto walikuwa wanakamia sana. Lakini sisi Yanga ilikuwa lengo letu tuchukue alama tatu, tuwaishe wakapate chakula cha jioni, wawai evening prepo. Lakini mwisho wa siku watoto wameleta kujuana sana, wamekaza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili tukawaambia mtoto yake ni nepi, kalamu, madaftari, aende shule akasome. Tumewapa madaftari, tumewapa kalamu, tumewapa mpaka na hela ya pocket money huko wanapoenda kusoma. Hamja enjoy nyie? Haya, Pacome ameshuka kiwango, ndo huyo Pacome ametupa utangulizi. Leo kafunga. Haya, mmemwona nani amefunga goli la pili? Rolando Depu. Depu mtu mbaya nyie. Kucheza timu ile ya taifa anayocheza Depu sio jambo dogo. Wameshapita hapa washambuliaji kutoka taifa hilo kwenye Simba na Yanga hawakuwahi kupata nafasi. Amekuja Depu hapa Yanga, mnaona anaenda kwenye timu ya taifa na anafunga. Prince Dube amecheza dakika chache lakini mmeona impact yake. Sisi Yanga tunatafuta kombe letu kimya kimya. Amebaki nani na nani? Amebaki Azam FC, amebaki TRA, amebaki na JKT Tanzania. Sasa hizi tunacheza kwa swag. Ukitukazia kipindi cha kwanza, cha pili tunakuja kwenye mpango wa kutafuta alama tatu, tunachukua alama zetu tatu, tunaondoka. Ya Arusha yamemalizika. Sasa hizi tunaenda Mwanza. Kwenye kombe la CRDB Federation, ilo kombe ndugu yangu asiwaambie mtu. Tunataka tukajenge heshima. Watu hapa katikati wamebahatisha muungano, wametufunga, wamechukua kombe. Wamekuja kwenye uwanja wao wa matope kule Meja Isamuhyo, wamepapatuana papatuana, wameongoza mbili, tumekuja tumechomoa. Sasa hivi tunataka turejeshe heshima yetu ilipokwa hapa katikati. Washinde dhidi ya Coastal Union, style lao. Washinde dhidi ya Coastal Union. Sisi tukashinde dhidi ya sisi kushinda dhidi ya Azam ni kama sala ya baba yetu, tutashinda tu. Kwa hiyo swala sisi kushinda na Azam tutashinda. Wao washinde, sisi tushinde, TFF watupangie uwanja wote, lakini isiwe Kigoma. Yaani mashabiki wa mpira sasa hivi tunakaribia kupata bawasiri. Yaani tunakaribu kupata bawasiri kama sisi watu wa Yanga. Just assume tumetoka Dar es Salaam tumeenda Kigoma. Kigoma tumerudi njia panda, tumerudi Arusha. Tunatoka Arusha tunaenda Mwanza. Sasa hawa bodi ya ligi tukiwakalia kimya fainali ya FA unaweza kairudisha Kigoma. Jamani wapange kokote, sio Kigoma. Kigoma tutakuja kupata bawasiri tena, msimu uishe tupumzike. Sasa hizi kuna World Cup, wapange Tanga au hapa hapa Arusha watulete. Sumbawanga utaenda peke yako bawasiri. Wapange mikoa ya karibu karibu, Lindi, watu tukaenjoy. Jamani, Fountain tushamfunga. Hamna maswali mengine ya kuuliza hapa.
Twende hapo hapo kwa Azam. Azam unageuka naye Mwanza, unageuka naye Guantanamo Bay.
Azam. Nimegeuka na Simba Sponga itakuwa Azam FC. Yaani nimecheza naye bara, nikacheza naye na visiwani. Yaani tena tarehe zile zile mtawaliwa. Sasa huyu Azam ana matumaini makubwa na kombe la FA na kumsimamisha Yanga kwenye ligi. Jadu sikufichi ndugu yangu. Fountain ametupa mechi ngumu kuliko mechi ngumu, yani kuliko hizi mechi mbili za Azam. Yaani mark my word. Fountain ametupa mechi ngumu kuliko hizi mechi mbili tunazozifuata hapa za Azam FA na Azam ya ligi. Sasa hizi niwashukuru kwanza bodi ya ligi. Nawashukuru bodi ya ligi kwa sababu sasa hizi mechi tatu zilizobakia hakuna kuchunguliana. Kama uku screenshot ukiwa juu kwenye msimamo, sasa hizi filimbi ya mwisho kwenye mchezo na Yanga kule ashamaliza na ameshinda. Hakuna option nyingine yoyote ya watu kurudi juu kwenye msimamo. Hii baridi ninayoisikia Chuga ndo Yanga tunamaliza nao kwenye ligi. Sasa hapo nimetoka kuwapongeza bodi ya ligi na kuja kwenye kamati ya saa 72. Wamemfungia shabiki wa Yanga kwa kumwaga vimiminika. Wasiishie kusema tu wamemfungia shabiki wa Yanga kwa kumwaga vimiminika, sio vinavyoashiria imani ya kishirikina. Tuwaambie shabiki wa Yanga amekuja amemwaga kisusio, shabiki wa Yanga amekuja amemwaga potassium chloride, shabiki wa Yanga amemwaga dawa inayoathiri kitu fulani. Sasa shabiki anaweza akamwaga tu maji uwanjani, ajisikii kunywa aliyokuwa ameyabeba akamwaga, unamfungia shabiki miezi 12.
Lakini shabiki haruhusiwi kuingia kwenye pitch.
Mimi siwatishi. Mimi siwatishi.
Tunakubaliana shabiki haruhusiwi kuingia kwenye pitch.
Anayeruhusiwa kuingia kwenye pichi ni nani?
Ni benchi la ufundi na wachezaji.
Wao walimuonaje? Ushahidi wa video uko wapi?
Sasa hapo ndo inabaki kuwa ni kamati.
Ndio nyinyi sasa waandishi wa habari muende kwenye field. Hii kamati mmemwadhibu shabiki. Mbona sisi hatukuona? Nyie mliona wapi? Mechi commissioner hawepo. Sasa siku moja kabla ya mchezo mechi commissioner anakuja siku moja kabla ya mchezo. Kwenye mazoezi ya Yanga jana alikuwepo mechi commissioner? Hakuwepo. Huo uthibitisho je, mmeupatia wapi? Kuna watu kila siku wanafungiwa. Na kwa nini tunafungiwa tu mashabiki wa Yanga na sio timu nyingine? Yaani kwa nini mashabiki wa Yanga ndo tunafungiwa? Simba mimi sijaona mtu akifungiwa.
Lakini wanakula milioni 10.
Sasa yeye milioni 10 kwa Simba ni hela ndogo, milioni 10 kwa Yanga ni hela ndogo. Lakini kiukweli kama tuzo za msimu huu zitafanyika, Simba watakuwa wamechangia 50% ya tuzo kwenda kufanyika. Kwa sababu kila taarifa kwa umma, mimi naenda kuangalia tu Simba wamepigwa shilingi ngapi, milioni 5, milioni 10. Hapo wanacheza na Coastal Union FA. Sidhani kama wataondoka hivi hivi bila kuwanufaisha mamlaka. Mechi za Coast ya Arusha zinakuwaga ngumu na I hope kuna milioni 10 nyingine kwenye CRDB. Kwenye zile mechi ya Singida Simba wamalizi bila fine.